All right. Okay, Bansi uko sawa on your side? Kindly you will use this mic, all right? Thank you so much. Yeah, wanamwita nani?
Yes, sir. Wana mtaani, wananiona mtaani, wanauliza ni nani?
Ni nani?
Hey,
Yes, sir.
Eh.
kwanza nimependa sana drip, you look amazing.
Yeah. Thank you, thank you. Light work.
Okay.
Hapa ni default settings.
All right, unacheza chini.
Tuanze chini.
Cheza chini.
Tuanze chini.
Eh, tuanze chini polepole. Nani kakuvalisha shilingi ngapi?
Yeah.
Hii nimevalishwa hizi na Rio Styles.
Real Stars.
Ndio ni plug maviatu na kladi zangu zote.
Okay.
Hii utapata hapo 8000, hizi ni SB Dunk Smoker.
Yeah.
Alafu toja hapa tunaenda hapo wadhi.
Yeah.
So 8.
Ah.
Alafu hapa tunakuja kwa jumper. Hii ni 45 original Adidas.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Hapa kwa Shambala inamekiwa na msanii anaitwa K-Fly, Kellen Mwangeka.
Yeah. Alafu ukimalizia dread moja ni shilingi 10,000, so hapo kuna 1M kwa kichwa.
1M.
Ai.
I hope uko na security.
Okay.
But
Hii ni 1500 by K-Fly.
Aha. Yeah.
Hii mbota 35 kutoka
Mbota ni watch. Leo nimejua new term. Every time nikienda huko nipatie hiyo mbota.
Mbota.
Na mbota ni saa.
Yeah.
Okay.
Alafu hizi zinaitwa chupa.
Chupa si gaga.
Hizi ni chupa, machupa.
We, acha nivae chupa zangu because the sun.
Eh. Marcus, nipatie chupa zangu. Wacha nichukue chupa zangu hata mimi pia manake wacha siwezi endelea bila chupa.
But Dope, I mean, karibu sana kwanza.
Lete chupa, lete chupa.
Shukran sana.
Before Tony achukue chupa zake, introduce yourself to the fans, maybe for someone who has never heard about Dope.
Okay.
My name is Dope I Mean. I represent AD Family, Sharp Life.
Yeah.
Naitwa Dope I Mean, aka Mr.
Yeah.
Yummy, aka Mr.
All right.
Demiako, aka Mr.
Yeah.
Come Through, aka Mr.
Okay.
M-Pesa Confirmed. Yes,
Aha.
Hey,
sir.
Eh, aka
I like the last one. Mr. M-Pesa confirmed.
Mr. Demo yako.
Yes.
Bro, you are a threat to me.
Huh?
I will not allow this to continue because you're a threat. You can't tell me that me at the people will call you Mr. Demo yako. How is that possible?
How?
It just happened to be a good.
Aha.
Kwa hivyo ukimkosea, unajua pale atanipa.
Aha. Okay. Sawa. Na pia ningependa kujua mwisho wa siku muziki huwa unakujanga na challenges zake. Muziki kama ningependa kujua kwamba unapitianga challenge gani katika hizi step tatu: kuandika ngoma, kurekodi audio na vile kushoot video. Ni gani ambayo ni challenging step kati hizo tatu? Ya nne pia ni kupromote. Kuna kuandika ngoma, kuna kurekodi audio, alafu kuna kurekodi kushoot video, alafu kuna kupromote ngoma. Which is the hectic stage?
I'd say kwanza, first of all, kila kitu kwa hii maisha kina ugumu wake.
Okay.
Lakini kule kwa kuandika ngoma, akisha kurecord nini nini, huwa inakuwa quite expensive kwa msanii, na pia kuinvest kwa art yako, ile unakaa pale unafaa kuwa nini nini, na kuwa expensive kidogo, na huko hatuna labels, kwa hivyo inabidi msanii amejisimamia.
Aha. Yeah. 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 Kabisa. And labda uko chini ya lebo yote sahi, labda ama hauna lebo right now?
Yani niko under ADF Music.
Okay.
Hiyo ni AD Family, tuko mimi, Butros na dem anaitwa Groovy Joe.
Groovy John kama nampata. And talking about Butros, nimeona ametoa ngoma naye pia, niliangalia kwa YouTube yako, mko na ngoma kadhaa na yeye, si ndio?
Yes, so nyingi sana. Yes.
How is the, I mean, that chemistry ya kwake na yeye?
That's my brother, so yani hata tumejuana before mziki, so hiyo ni kitu rahisi sana kwetu.
Oh. Okay. Bansi?
Pengine kuna plans za kurelease album.
Yes, kuna EP inatoka very soon, alafu album itatoka shortly after.
Yeah. Yeah.
Sitawaambia dates, lakini nitaendelea kuwa drop ya content.
Yeah.
Cheki pale YouTube, subscribe kwa Dope I Mean, video safi sana na zingine zinakam.
Yeah. Alright, umesema kwamba unatoa EP soon, right?
Yes.
Ningependa kujua EP in full.
EP inaitwa Extended Play.
Chukua. Chukua. Hiyo iko sawa. Watu wasanii wanatoa EP lakini hawajui maana ya EP, lakini he is a legit msanii, si ndio?
Bana.
Yeah.
And it's always lit, legit and fire.
Legit and always.
Alright.
But ningependa kujua, you've spoken about having an EP. Pengine iko na collabos and with who?
Yeah.
Siwezi sema kwa sasa, lakini ikitokea mtajua tu, mtakosa kuicheki.
Okay.
It's a surprise for the Yes, sir.
Kabisa. Haya, safi. Labda before DJ ata play ngoma yako mpya ambayo una promote ambayo umetoa 2 months ago, right? Kama sijakosea. Ningependa kujua,
Yes.
Mapenzi, anasema mapenzi.
yeah.
Naitwa Kwani Hupendi Mapenzi.
Kwani hupendi mapenzi?
Kwani upendi mapenzi?
Wasichana wa Nairobi wapendi mapenzi.
Alright, we wanna give you this chance uweze kuintroduce ngoma yako na utuambie nani ambaye alikuwa the I mean, what made you uandike hiyo ngoma? Nani ambaye alikuwa anakataa mapenzi yako ndio maana ukaandika hiyo? And pia utuambie watu watapata wapi ngoma yako, labda kwa Audiomack, Boomplay, utuambie alafu tukimalizia then DJ play ngoma yako. Take your time.
Once again, this is Dope I Mean. Ngoma inaitwa Kwani Hupendi Mapenzi, dedicated to wasichana wa Nairobi kwa sababu wapendi mapenzi. Vijana wana hustle lakini wako na masponyo. Sponyo. Sasa hadi tukiongea wako Vasha, ndio maana tunauliza baby girl, kwani hupendi mapenzi?
Wow.
DJ.
Lakini atatuambia mbona hajaenda Vasha ama are we headed there after this?
Alright. Okay.
Lazima Kuja TV47, kutoka hapa nenda hivyo.
Kweli. And by the way, before DJ akuwe standby na hiyo ngoma yake ya Kwani Hupendi Mapenzi. By the way guys, leo tuko na amazing question ambayo tunauliza because we want to give you ticket pale nyumbani uweze kupeana, uweze kupeleka mpenzi wako, rafiki yako, mamako, mjombako, adui yako, kilembwe, Ndovu ni kuu all the time.
Babako, kitukuu, mjukuu, ndovu ni nini?
Ningependa kuuliza swali moja. GHC in full before DJ play ngoma yako. GHC in full.
Geography, history and civics.
Ai! Kwani tuko kwa studio leo tuko nani Hera Aqua. Ai, tuko nani Hera Aqua Gardens. Yeah? I mean, I think haukosi ulipata B+ kwenda mbele high school.
Yes, B plus actually.
B plus kwenda mbele.
Yeah.
Okay, sawa basi. And by the way, DJ, sijui kama uko sawa DJ ama kidogo mitambo.
Anasema kidogo mitambo inasumbua, lakini
Oh, alright.